They feel like I didn't own up to the pregnancy.
Mm. Yeah.
Hatu nataka kuwabother na story ya ball for 9 months.
Mm.
Alafu after a while, tuambie kama nika
Hello and what's up, guys? Welcome back to my channel. If you're new here, you're so welcome. If you're a returning subscriber, thank you so much for tuning in. And if you haven't subscribed, make sure to hit that subscription button. So today, as you can see, I'm here with this guy over here.
Yeah, yeah man.
Uh-huh.
Chonjo chonjo.
Let's introduce.
So guys, what's up? I'm the Pluto, the chief sanitizer.
Mm-hmm.
Yes, and I've been invited in Fel's channel. Yes, sijui ametuandalia nini.
Yeah, so guys, today I'm going to narrate, I'ma tell you like what went after realizing I was pregnant, like how my parents took it, how my babe over here took it, how I got to deal with school since ndo nilikuwa nimemaliza shule. What else? The thoughts that I had, if I was prepared or not, you know, like that moment after realizing I was pregnant, like what transpired.
Yeah, sure.
So tuanze na wapi? Tuanzie wapi?
So, and keeping it in mind that you guys have already watched the
Previous Yeah.
reveal, We shared why we never wanted to reveal it at an early stage.
Yeah.
Hatu nataka kuwabother na story ya ball for 9 months.
Mm.
Unaimagine kuambiwa say every time anakuja kuona content mambo na ball, mambo na ball.
I know.
Mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi nachapa. Si watu watachoka hata before mtoi akam.
Watachoka kuona mimba ya mtu wapi?
Actually, I was even feeling still earlier kui-announce.
Mm. Mm. It was still early when we did that video, the reveal. Yeah.
Like nilikuwa na feel bado ni mapema.
Mm.
Mi hata ningeulizwa ningesema chapo reveal at 8 and a half months.
Mi ningesema after delivery.
Lakini sasa shida ilikuwa kila msee anakuona anauliza, ati mama ako na ball.
Yeah.
Haya.
Ama like people will stare at me, like nikienda super, kuna vile tu mtu anakuangalia, hey, ule ni Fel.
Alafu sasa ile story yenye ilikuanga ya umeongesha gari.
So you are like, ah.
Ile prank. Walai unaona hiyo prank watu walinijudge sana by the way. Watu walinijudge na hiyo prank, eh?
Mm.
So unajua wasi walikuwa zile, ile kitu ilikuwa inafanya nijudgiwe sana ni they feel like I didn't own up to the pregnancy.
Mm.
So walikuwa wanaona ni kama na kuweka kwa giza, sijui kama una get.
Mm. Mm.
Like it's like I don't want to show you off, but that was not the case. Ni ile hatuko tunataka kuleta kuboa say na story ya ball way too long before, unaona?
Mm.
And venye tunasema we still feel kama ni hata ni tulifanya mapema sana.
Yeah.
Now. So,
Okay, now let's get to the content of today.
Yep. Yep.
After realizing I was pregnant. So, ili happeningi hivi.
Yeah.
Am I supposed to mention about missing my periods and all?
Did you talk about it in the last video? No.
No. Okay, so what happened? It was on March, the month of March.
Yeah.
And so unajua my periods zinakuanga somehow regular. I was expecting them from date 1st to maybe 5th. So after 5th ilifika, I mean, after 1 week sa after that, nilianzanga kuambia babe ati naona kaa niko na ball.
Yeah.
Mi hata si kushow hivyo. Nika nilikuwa sure already, like it was automatic, but
By that time I was in Mombasa. Sindio?
Hiyo day ya Mombasa, nasema before that.
Nikienda, before niende.
Nilikuwa nakwambia naona kaa niko na ball.
Tukua Lavi.
Yeah, so we were in Lavington at that time.
Yeah.
So I remember there was this time you were sick, ulikuwa na kahoma fulani ka weird, you remember?
Haiko inaisha.
Yeah, like you had some fever, ulikuwa na kauchovu fulani. So I remember that morning I had to go and get him some medicine hapo Junction Mall na some lemon and all that.
Yeah.
So nikienda chemist, I was like, wait, by the way I should buy that ka pregnancy strip.
Yeah.
Sasa nikabuy, but hadi sikukuambianga. Nilienda tu nikaiweka kwa nyumba.
But unajua mi hata sikuwahi iona hiyo time yenye tulikuwa live. You know the funny thing guys ni kwamba venye huwa alimiss periods aliniambianga anaona ni kama ako na ball. Mi namwambia aende apime. Nikimwambia hivyo ananiangalia vibaya. Acha tuongee ukweli hapa. Like hauko unadai kupima.
Walai, hapana. Juu mi nikaa nilikuwa sure, but sikuwa nataka kuiprove, sikuwa nataka kuiprove, but nilikuwa najua.
So mi nataka tukue sure. Lakini ulikuwa unakataa kupima. So finally we went to Mombasa. So niko Mombasa ndo was it on a video call?
No,
Ama ni ilikuwa voice call ya WhatsApp?
I think voice call.
The time tuliongeanga kwa usiku.
Nilikutumia pic. Nilikutumia pic ya hiyo strip.
Yeah, then we video called and then sasa nikajua
You know, I still remember the first thing you texted me after nimetuma hiyo kitu.
nilikwambia nini?
Nilikutumia ko kapicha and then tuka text babe.
Nikakuuliza inamaanisha nini?
Ah, ulitext tu babe.
Sikusema kitu kingine? Sikukuuliza inamaanisha nini? Unajua mimi sikuwa najua, to be honest, au kakitu ka umaanisha nini kakitano.
Sijui. Oh. Oh, sa ndo nikakwambia it's positive.
Honestly, Juu mimi venye alikatuma mimi sikuwa najua. Sasa unajua mimi nangojea niambie, wewe ni mwanaume umekuja ukatumia picha hiyo strip. Tuongee tu kweli. Mwanaume utajuaje? Sasa ame break the news na picha. Mimi nangoja uniambie kitu iko ama haiko.
So ikiwa that one ka line, it means ni negative.
Negative.
Ikiwa two lines, it's positive.
True, yeah.
Yeah. So it had two lines and then sasa that is how I broke the news. Alikuwa Mombasa, so it was via call, via text and call.
Yeah.
Yeah. So how did you take it?
Ah, mimi si unajua mi by the way sina shida na sikuwa na shida. Actually, I had even talked about having a kid with her way before. That is way before time tulikuanga Juja, after tumerudiana, before we even went to Lavington.
Yeah.
Eh? Ndo watu wasianze kusema ati nilikuwa na
Acha stories za wasee.
Yeah, so mimi sina shida by the way na mtoi. Watoto ni baraka, hiyo ndo kitu naweza sema. Na mtoto hukuja na sahani yake, mtoi kama na sahani yake.
Yeah.
And what I can say is that I'm proud, eh?
Yeah. Okay, for
I'm proud I'll be having a child soon.
boy or girl?
By the way, unajua hapo hiyo hata tusiongee, but hajui.
Aya, so for me, like nilikuwa najua already niko na ball even before doing the test, but I wasn't like prepared psychologically for it. But then afterwards, I was like, hey, okay, a baby is also a blessing. So, yeah.
Yes, now sasa tuko kwa ile part ya Fel had these plans za kuendelea na masomo and all that, unaona?
Yeah. Okay, but it wasn't at immediately. So during that time tukiwa Lavi, I had, as I've told you guys, it was in March.
Yeah.
So I got done with university on the other year, December, yeah. So I was waiting to graduate.
Waambie mligraduate mkiwa wawili.
Yeah.
Yes, waligraduate wakiwa watu wangapi? So tutaongelelea about school because kwa reveal tuliongelelea about school plans and all. Eh?
Yeah.
Now what about now parents? Parents coming to know.
Yeah. Parents coming to
Unajua mi by the way nakuanga very open to my dad and very open to To my mom.
Your mom.
Me actually after ameniambia kuna ball.
It was so easy for you to share.
Ah, before hata ianze kushow.
Lakini unajua we ni boy. We unajua we ni boy.
Mi niliketisha mokoro chini nikamwambia sasa madhe iko hivi na hivi na hivi.
Na nilikuwa hapo saa hizo.
Amisa unajua siwezi ogopa, siwezi ogopa. By then niliambia madhe tulikuwa na nikamwambia madhe sasa wewe kaa chini nikwambie sasa kuko hivi na hivi na hii kuna kama mtu hapa ndani.
Eh.
Na story tukamalizia hapo. Now the next thing ilikuwa sasa juu nilikuwa naona madhe kama anaweza delay before ambie mzae.
Mm. Mm.
So nikangojea mzae ya ilikuwa the same day, si ndio?
Afike. The same day, yeah.
The same day the same nikangojea mzae aingie.
The same night. Mm.
Mzae kuingia nikamwambia mzae sasa iko hivi hapa kuna kapluto kengine. Na story tukakuwa tushakafunga hivyo tushamaliza. They responded well actually because si ati it was the first time that they were seeing Fel, walikuwa wamemuonaona. So walikuwa kwanza mzee alikuwa ameniambia nikiona msichana, kileta msichana mwingine hapa tunakosana.
Okay, so that is for you.
Yeah.
Okay, for me, yeah, so by the time I realized I was pregnant, I was already 5 weeks, 5 weeks pregnant, yes, no. So before, guy, unajua mi hadi sijui, alafu wait, during that time we hadn't moved in together.
Wewe uliambia your mom ukiwa how old?
Bado nilikuwa na hao yangu K Road. Do you remember?
So alikuwa anakam akirudi.
Yeah, I had a one bedroom house in Kenyatta Road. So what happened, there was this time I went at home na nilikuwa nimesema lazima nitaambia madhe. Acha nifike home. Time ikasonga ikasonga, nikarudi tu venye nilienda.
We, lakini by the way before this come, mbona unaogopanga wazazi hivyo?
Si hivyo, you know it's not easy to share such a thing.
Watu wangu, oi, kama kuna mtu anaogopa
Them
sichomi, nasema tu kama kuna mtu anaogopa.
Unachoma.
Lakini those like me sometimes me I feel like hufai kuogopa mzazi kwa sababu
Mm. Ah, ah, that was a nini, like it was a sensitive thing to share.
Lakini unajua mimi nasemanga maji yakimwagika hayazoleki.
Mm.
There is nothing you can do about it. You just have to share it.
Mm.
By the do you know some guys, some abortions that usually happen, they happen because of girls fearing what the parents that will even say.
The parents, yeah. By the way, true.
Unaget? So me sometimes me feel maybe hata it could have been easier you talking about it out, but sometimes me I prefer you talk it out with a close friend.
Mm.
If you are a female, especially a female. Then if you have maybe a close male friend, you also talk about it, usikize views zao, and then now you can share it with your parents.
Mm. Yeah.
Unaona? But bana guys, unaona ball, hiyo ndo mi naweza sema ball si kitu ya, si ugonjwa. Huh? I'm just trying. Unajua saizi maybe to encourage someone out there, dem ako na ball, maybe iko 1 month, 2 months, 3 months, eh?
Mm. Mm-hmm.
I want you to know that si ugonjwa, it is not a disease. Unaona? You might be carrying inaitangwa a blessing in disguise.
Yeah.
You never know. Unaweza zaa ka daktari, ka piloti, eh? Ka prezo, kanaweza kuwa the next, eh?
Kaprezo.
Jaden anaweza kuwa the next kijana ya Sugoi, unaona?
Yeah, so as I was saying, sasa after coming back, niliendanga K Road after nilitoka home.
Yeah.
Like nilikuwa nimejiprepare nikienda home lazima nitaambia madhe, but I didn't get that chance.
Hukumwambianga hiyo siku?
So later on, I think nilikuwa Lavi, ulikuwa umetoka, so I was like, okay, it is what it is. Nikachukua tu simu, nikacall madhe, nikamshow.
Lakini ulifanyanga poa kumwambia kwa simu kwanza ndio i reduce tension.
Mm, mm, mm.
Unaona sasa by the time unaenda home washajua. By the
Kwanza hiyo time hadi nilikuwa naogopanga kwenda home walai.
acha nisalimie hiyo mama. Hello, hello. By the way, her mom is very nice by the way.
Yeah, so that is what happened. You remember me calling you after I called my mom?
After alinipigia akilia.
Ah, ah, choma.
Si ulikuwa unalia oye. Nilikuwanga wapi? Nilikuwa wapi? Juu sikuwa kwa nyumba.
Sijui ulikuwa umeenda, I think A meeting ama kusanitize, kitu kaa hiyo.
Juu time alinicall sikuanga karibu.
Yeah.
Alinicall ananiambia, "Oh, kako stressed.
Ah, usinini, usiseme hiyo part.
Oh my God." Ningekuwa karibu ningekuhug. Oh my God, oh my God.
Alafu sa that is how I announced, babe. That is how I broke the news to my mom. Yeah.
Then your mom said, "Huyo kijana ako wapi akuje? Nataka kuona huyo kijana."
Oh, okay, of course hiyo time alikuwa anakujua cause we had been doing videos together.
I'm saying like one on.
Oh yeah, one on one, yeah.
By the way, I hadn't met her mom earlier, like tulipatana your time.
Afterwards.
Juzi tu, yeah.
Okay, so the other one, after realizing I was pregnant, nimejiongelea, I've talked about my parents, I've talked about school, sharing with friends. Gosh, aki I took hiyo time nilikaa like even a month without even saying it to even one person that I'm pregnant.
Me, to be honest, after telling my mom and the next people I told, ilikuwa ni Dela, my big brother, because we are so close with Dela, yeah. Then sidhani kuna msee mwingine niliambia by the way.
Your other friends kina nani, Kabudeng walikuwa wajua niko na ball aje?
Kama nani? Zi hao walijua baadaye, si wanaona.
Ah, ah, hiyo
Hao like unajua sasa hao hawakujuanga immediately msee kaa Kabudeng.
time tulikuwa Lavi.
Sasa Kabudeng unaweza mwambia kitu gani?
Ai, mi I think hiyo time hata ball haikuwa ina show.
Si ati nachomea Kabudeng, sasa Kabudeng tunakaa chini tuongelele story ya ball surely.
Babe.
Si ati nachoma ama nini, lakini hai make sense. I only told Dela.
So that was the first person you told.
After parents, yeah, Dela.
Okay, me after my parents, the first person I told was a friend of mine called Clara.
Was.
Is the first person I told was
Okay.
a friend of mine called Clara. So hiyo time alikam kunitembelea huko K Road. And then nilikuwa tu na feel like nimefungia kitu excess. Why not just share with someone?
Ukimwambia ulilia?
Nilifeel emotional.
Kama ukiniambia venye ulilia, uli nini ulilia?
Sijui, nilifeel too emotional. Alafu like most friends I've told so far, nile they are so happy about it, as in ile excitement wako nayo. Unakumbuka tukiambia Miss Truth?
Baby, mbona wasi wako na excitement ya ball?
Hiyo excitement fulani.
Wale unajua ilianzia kutrend.
Hata nikiambia nani, uni praise. Like una feel hadi iko exaggerated, as in your happiness. Sijui, maybe ni mimi naitake it.
Alafu saa wasi penye walijua kabisa kabisa uko na ball sana ile saa before hata we announced. Unaona ile time sasa La Viva we used to make an entrance na yeye. So ilifika point tukakaa chini na Fel tukasema, sometimes you have to make some hard decisions because of some things.
Yeah.
So unaona kwanza tuka avoid because we didn't want to announce so fast, eh? Tuka avoid public places, gatherings so much, like place kama hizo, tuka avoid kabisa.
Yeah. Yeah.
So mimi tu ndo
Yeah.
nimekuwa nikienda.
Yeah.
But you can see.
Alafu I remember the time that sasa nilianza kuona like my stomach is showing, but bado tulihave kwenda La Viva. Hiyo day nilivanga trouser for the first time in a club.
Kwanza hiyo time alikuwa anasumbua. Every outfit anavaa. Babe, tumbo inaonekana. Tumbo inaonekana. Ati asikule sana ndo.
Gosh. Aki unanichomea.
Lakini sasa hakuna kitu ya kuficha sasa.
Yeah, but by the way, that's true.
Mshajua.
That's how it used to be. So ikafika a point where nikaona let me stop going to these gigs, La Viva and all that. Yeah.
By the to be honest, hata mimi
Plus hata nikienda like klabu, wasee nikaa walikuwa already wana notice. Juu nakumbuka like I used to order Del Monte.
Zile time za kwanza kwanza.
Yeah, alafu mseka Ali time she came, alikuwa like, "Fel, kunywa shots, Fel, kunywa shots." Ama like random friends wako like, "Fel, kunywa shots."
Aliakan.
Sa nashindwa venye nitahepa hii story. Mi tu niko na like it was so hard to deal with, yani.
Huwezi waambia uko na ball. But now from that time, she never went to a club again.
Yeah.
Tukakataa hiyo story. But then, to be honest guys, I also had some crazy thoughts about this whole thing. Yeah, sometimes unakaa chini hivyo, kitu inakuja inakuchapa kwa akili nakwambia, haya, this is real.
Like?
It's happening.
Uh-huh.
Sijui kama ushaikuwa in a scenario whereby maybe you are busy ukifanya vitu zingine, nimeenda kusanitize nini, I'm busy, I'm busy, I'm busy. Ile time utakuwa free, ukae hivi chini, movie imeisha, uone movie, hakuna mse una text nini nini. So sasa ndo uko yourself, sasa ni wewe na akili yako na God, ndo unaanza kuona haya, by the way, fella kona ball. Si ati to be honest, sijui, I don't know what we call that in English. Hiyo kitu tuseme imekuwa ikiniattack kidogo, inaniambia haya, this is reality. Reality is coming. So unajua in your mind what now, what happens now, you start thinking sasa after amekam, what is going to happen?
Yeah. What's next? Yeah.
Lakini wakati
By the way, that's the scariest part.
ukuwa busy ufikiriangi hizo vitu.
Kufikiria what Yeah.
Hiyo kitu huwa inakuhaunt, inangojeanga tu wakati uko solo na hakuna, wakati uko idle hakuna kitu nafanya. So to be honest, nimekuwa na such kind of thoughts, but tumevumilia. Shida inakujanga nikiambia Fel tuombe. Mi ni Muislamu, yeye ni Mchristian. So ambia we omba, bora maombi ifike kwa Mungu, si ndio?
Yeah.
By the way, this far, this far is God, is God, by the grace of God.
So, Yeah.
Wasi watu watuombe tusipigane.
Lucky jokes zako. So I haven't talked about my crazy thoughts. Me think crazy thoughts, crazy thoughts. I miss sijui.
Hauna? Hujai kuwa na crazy thoughts?
Oh, at the beginning, after realizing I was pregnant, I didn't have at that much crazy thoughts. Zilicome afterwards. Like yenye ile na realize enyewe kai I'm pregnant.
Saizi upatangi crazy thoughts?
As in sahi ndo ziko mob compared to after like the first trimester and all that. Yeah.
By the way, let me make guys aware of some behaviors. Sisemi zako. Mi by then nilihave kwenda ku Google kwa mneti nijue like mademo kuwa na ball upata ma mood swings, but pia ina depend from dame to dame, like wote hawakuangi na the same kinds of signs and symptoms. Unaona, sometimes tu wanaweza kuwa tu na kimood tu kingine, si wewe babe. Nasema niligoogle, nasema in general.
Wenda, unasema nani?
Kuna ile hadi msee hataki kukuona like kabisa kabisa, unaona huyu ndo so mtu anatakanga usi don't take her space too much, mpe space yake.
Yeah. Na usimsumbue akili sana.
Acha hizo vitu zenye anafikiria azifikirie ziishe, hizo vitu zinamsumbua akili zimsumbue ziishe kabisa. Lakini usiende, by then niliona sometimes it's not good tena ukicomfort msee sana, utamfanya akuwe more emotional.
Babe, unaniongelea.
Huh? Sisemi wewe. Unakuja unamwambia okay, ati sikia, ati everything will be okay, everything will be well, tulia. Woi, sasa hizo ndio machozi inatokanga ukiambia mtu hivyo. So sometimes give people some ka space they need, let them think about themselves, their life, what they want na vitu kama hizo, unaona. Sometimes give them space and don't bother them a lot. Tuko pamoja?
Yeah.
Expect kukasirikiwa 7 out of 10.
Ah.
Sisemi huyu hajai kasirika.
Ah, babe.
By the way, unajua, to be honest, mimi sijaiona kuwa na zile signs za mademu wengi wakiwa na ball.
By the way, I'll talk about that. I'll talk about what happened in my...
Mi sijaiona ukikula mawe unless uniambie unakula kaa sioni.
I know.
Ushaikula mawe?
But niko na cravings za... Okay, I won't talk about that one, babe.
Mawe. Okay.
I'll tell them about what happened in my first trimester.
In the next video.
In the next video, if I had any cravings and things like that.
Yeah.
If I had to change my diet. As in, signs and symptoms zenye nilipata and all that. So guys, make sure you stay tuned. Yeah.
Yes, and you be with us through this pregnancy.
Yeah.
Alafu after a while, tuambie kama nika boy. I had to sneak na nikaambia doki, Fanya mambo. Lakini wajui. Mi nitawaambia ukweli, najua. Ni mi tu najua. Thank you guys and have a good one.